Ukiachana na hayo yote ambayo unayafanya, nataka nikurudishe nyuma kidogo. Of course unafahamu wewe ni mtumishi na ni mtumishi kijana sana.
Ndio.
Nataka uniambie maamuzi yako ya kuingia sasa kumjua Kristo, kumkiri kwamba ndiye Mwokozi wa maisha yako.
Bwana na Mwokozi wa maisha.
Ilikuwaje kwa vijana sisi kwetu changamoto sana.
Inakuwa ni ngumu sana. Na mimi kwanza sio jambo jipya sana kwa sababu mimi nimetokea kwenye familia ambayo tunasali ile kawaida, sio mmeokoka.
Okay.
Babangu mimi alikuwa anaimba kwaya, umeona. Kwa hiyo mimi nilipofika darasa la saba, darasa la sita nikaenda nikajiunga kwenye kwaya Lutheran, nikaimba pale na nini, nilipoenda sekondari sikuendelea tena hizo issue.
Okay. Yeah.
Lakini maisha yangu wakati nazidi kuendelea, nilikuwa tayari na ile nimelelewa kwenye mazingira fulani, mambo mengine nilikuwa nafanya na nini, lakini bado nafsi yangu inatamani, yani nahisi kuna kitu fulani. Sasa mwaka 2020 na 2018, 19 nimemaliza chuo, nilikuwa na maisha magumu sana. Hapo kabla sijapata yale maokoto ya YouTube.
Ya YouTube, sawa.
Maisha yalikuwa magumu sana. Sasa mimi nipo naendelea, lakini licha ya maisha magumu, yaani nilikuwa na kila nikiamka nahisi kuna kitu sijafanya. Kila nikiamka naona kuna kitu sijafanya.
Kwamba kuna roho fulani
Yaani kuna kitu unajua.
Alafu hizi tumekuwa tukiona kama ni simulizi tu za kutunga kwamba mtu anayetaka kuokoka kuna vitu vinamtokea tokea sana.
Kuna njia nyingi za mtu anaweza kaokoka. Kuna wengine wanaokoka kwa kupenda, wanaamua wenyewe.
Okay.
Kuna wengine, kuna neno linasema kwamba mkumbuke muumba wako siku za ujana wako kabla siku hazija siku zilizo mbaya.
Za ujana wako.
Kwa mtu mwingine mpaka akutane na siku zilizo mbaya, ameumwa nini, ndio anasema jamani nipelekeni kanisa.
Okay.
Lakini kuna wengine unaanza kusikia tu ile ndani na nini, unahisi kuna jambo fulani.
Sawa sawa.
Nilikuwa sijui ni nini, lakini ikatokea nikarudi huku kipindi hicho nilikuwa Dar, nimerudi huku Makambako, nimefika kanisani nikaambiwa kuna mchungaji fulani kijana yuko pale. Sasa yule jamaa nilipofika pale, yule mchungaji akanipa mimi niwe na shoot zile ibada na nini. Kwa hiyo ratiba yangu ya kwenda kanisani ikawa imeongezeka.
Ikaongezeka na ikawa haikwepeki kwa sababu kuna jukumu unalo.
Haikwepeki, sinajua nina jukumu Kwa hiyo kila nikifika pale na shoot.
Yeah.
Sasa nikawa ninapo shoot namwangalia jamaa, huyu kama ni kijana kama mimi tu. Umeona, yani maupako kama yote nini. Sasa nikasema anavaa modo tu kawaida nini, suti nzuri.
Anayamudu vipi mimi nakuwa na watu?
Nikaona kumbe inawezekana. Kwa hiyo kadri ninavyozidi kuwa karibu naye na nini, nikawa nazidi kuvutiwa. Kuna siku akahubiri neno fulani la sasa unaweza kukuta mimi natoka pale labda nimetoka kanisani, si ndio, nimeshuti, lakini najua hapa ibada ikiisha leo Jumapili tunaenda kukutana sehemu fulani na mtu fulani.
Kuna mambo yako mengine. Okay.
Mambo ya vitu adimu. Kwa hiyo sasa kuna siku nikawa najiuliza, hivi mimi naendelea hapa na rekodi hivi kila siku nipo kanisani. Lakini nikifa hapa saa hizi mimi ni motoni. Sasa napata faida gani?
Na hilo likakupa shida sana.
Nikawa najiuliza mimi kila siku ratiba zote za kanisani za Jumaa, katikati ya wiki, Jumapili, muda wote niko chechi. Sasa napata faida gani mimi hapa? Umeona? Ikawa inazidi kunipa motivation fulani. Sasa siku akahubiri somo fulani la fanya maamuzi na nini. Nikasema ngoja nifanye maamuzi.
Fanya maamuzi.
Nikafanya maamuzi. Basi kadri siku zinavyozidi kuendelea kuna vitu vinazidi kupungua, basi ndio ikafikia hapa.
Okay.
Kwa hiyo ugumu wa vijana wengi ni kufanya maamuzi. Wengi wanampenda Mungu. Ukimuuliza mtu, hakuna mtu anasema mimi simpendi Mungu.
Okay.
Anakuambia mimi nampenda Mungu. Umeona? Na kanisani naenda, kuna muda akikaa mwenyewe anasema inabidi bwana nisali. Lakini maamuzi ndo hapo. Watu wengi wanaamini kuna kesho na nini. Yaani kuna kitu fulani anaona.